Baada ya kumalizika kwa kikao kazi ambacho kiliwahusisha mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu, sasa tunaye msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas. Yeye atatufafanulia nini hasa kimeendelea na kwa maana ya serikali sasa inakuja na kauli gani kufuatia msiba huu uliotukuta ya kuondokewa na rais, si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli. Msemaji mkuu wa serikali sasa amehitimisha kikao ambacho kimehusisha viongozi wa juu kabisa wa serikali. Nini hasa kimeendelea kwa faida ya wananchi?
Labda cha kwanza niendelee kuwaomba Watanzania tuendelee kumwombea mzee wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye jana Mheshimiwa Makamu wa Rais alitoa tangazo rasmi la serikali kwa maana ya kutangaza msiba wa kuondokewa na rais wetu. Kwa hiyo kama ambavyo wananchi wanafahamu, taratibu za serikali zimeanza na hiki kikao cha leo ni kikao kama cha pili au cha tatu kwa leo katika mfululizo huo wa maandalizi ya kumzika kiongozi wetu, na nafikiri kesho Mheshimiwa Makamu wa Rais ataongea tena na taifa kwa ajili ya kueleza sasa zile taratibu na tarehe na namna ambavyo maziko na mazishi kwa ujumla wake ya kiongozi wetu mpendwa yatafanyika. Lakini leo tu labda kwa maana ya wananchi kujua, wasione serikali imekuwa kimya. Tumekuwa kwenye maandalizi hayo. Ni msiba mkubwa, tumeondokewa na kiongozi mwenye maono, kiongozi mwana